Ili tuokoe maisha, tuokoe mali.
Kiambu County residents are counting losses after heavy rains triggered floods that destroyed property and killed livestock. In Gikambura village, flood waters swept into one homestead, killing several domestic animals. Meanwhile, in Kamangu village near a quarry, part of the quarry collapsed following the heavy rains, causing cracks in nearby houses. The most affected homes are those built along water pathways, where fences have collapsed and house foundations have begun weakening.
Thengiũ ko kũhũthĩra ciringi cigana.
Mvua ilinyesha mingi sana jana, ikabomoa na hesabu hasara ya ukuta, vitu za nyumba, viti, vitanda, ile kitu yote kwa nyumba. Alafu nilikuwa na vifaranga 150, sasa wote waliaga maji.
Ni lazima tufanye jambo lolote ile, pengine in future maji haiwezi kutusumbua, pengine kupeleka hii juu kidogo ili maji ikija inapita.
Na vile tunaona hali ya hewa inaendelea, mvua itazidi kunyesha na tutaendelea kupiga mawe, na yale ambayo tunaona imening'inia vibaya tutachukua precautions ili tuzingatie, ili tujilinde na ili at least tuendelee na mbele kupiga mawe. Na tungeomba wale wote ambao wanapiga mawe hapa, kila mtu ajiangalie ili tuone ya kwamba hakuna hatari yote ambayo itatokea.
Tumeangalia hiyo quarry iko na more cracks. So kitu mimi nasema ni the local administration, NEMA wakuja waangalia, assess quarry. Ndio wakuja waone kama it is still fit to continue. We know kuna watu wanatafuta unga hapo, na we feel them and we still feel the community.
Kama hiyo mvua ingekuwa imenyesha mchana wakati wako kwa kazi, ingekuwa madhara kubwa sana. Na hiyo ndio ilifanya mimi niwaambie kwanza wasimame, tuone vile watasaidika, wapate mahali ingine ya kupata riziki zao.
Now in Kajiado